Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho unahitaji ukifahamu kama unataka kuwekeza kwenye hisa, na hata kama bado unataka kuwekeza sijui kwenye cryptocurrency au Bitcoin, bado utahitaji ukifahamu hiki kitu kimoja. Na kitu hiki sio kingine bali ni kufanya utafiti. Kama mwekezaji unahitaji kufanya utafiti. Unahitaji kujua kitu ambacho unahitaji kuwekeza au unataka kuwekeza kwa undani, ujue kinafanyikaje, ujue hiyo biashara kama ni biashara inafanyikaje, hiyo biashara inaendaje, kipato kinapatikanaje. Yaani uifahamu nje ndani. Usikubali kuweka fedha yako sehemu ambapo wewe mwenyewe hujafuatilia na hujaweza kuijua kwa undani. Fedha yako mara zote iwekeze na iweke sehemu ambapo una uhakika napo, sehemu ambapo umeweza kutafiti, sehemu ambapo umeweza kufuatilia na sehemu ambayo sasa umeweza kuijua. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa umeijua, ndipo unachukua hatua ya kuwekeza. Wawekezaji sio watu ambao wanafumba tu macho na kuweka hela yao sehemu wakitarajia kwamba tu itaongezeka, kutakuwepo na gawio, wakitegemea kwamba baada ya muda hiyo fedha itakuwa wamewekeza milioni 1 basi watakuwa na milioni 2, milioni 3. Hapana, wanafuatilia, wanakuwa na taarifa za muhimu, taarifa za msingi. Ukifanya kinyume chake, manake tu ukifuata labda mkumbo, watu wengi wanawekeza sehemu fulani na wewe ngoja uwekeze. Hapana. Yaani ni kweli uwekezaji au mfanyabiashara unahitaji mtu uwe mtu wa kuchukua risk, lakini risk nyingine naweza nikasema kwamba ni foolish risk. Kwa hiyo wewe huhitaji kufanya foolish risk, risk za kipumbavu. Ndiyo maana nakusisitiza kwamba unahitaji kutafiti kile kitu ambacho unakifanyia kazi, kitu ambacho unataka kuwekeza, ule uwekezaji wake ujue. Unaona, hii kitu kitakusaidia sana kwenye kufanya maamuzi, kwenye kujua namna mwenendo wa kampuni au biashara ulipowekeza namna inavyoendeshwa, na hata baadaye ukiwa unafuatilia mwenendo labda tuseme wa mapato na matumizi, ile statement, baadaye itakuwa ni rahisi kwako kuweza kujua hivi vitu kiundani, kwa sababu biashara husika umeifuatilia na unaijua nje ndani. Sasa unafuatiliaje? Unafuatiliaje sasa kwa mfano? Unafanyaje ili kuweza kuijua kampuni au taasisi husika kiundani? Kitu kimoja ambacho unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unasoma reports. Kwa mfano kama kampuni ipo kwenye soko la hisa, lazima itakuwa inatoa report kila baada ya miezi 4, miezi 6 au kila baada ya mwaka kwa wanahisa wake. Kwa hiyo utafuatilia zile taarifa za ndani kuona mwenendo wa kampuni inafanyaje kazi, imetoka wapi, iko wapi na inataka kuelekea wapi. Tafiti hivyo vitu, ni kazi yako kama mwekezaji. Yaani usikubali kuwekeza fedha yako sehemu ambayo wewe mwenyewe hujaweza kuijua na hujaweza kuifuatilia kiundani. Mara zote na sehemu zote fuatilia. Kama bado mpaka sasa hivi hujasubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe na lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuwa wanapokea mafunzo zaidi ya YouTube kupitia hii channel yetu. Washirikishe wenzako, like, lakini pia comment. Kitu kimoja cha muhimu na ambacho ningependa kusisitiza sasa hivi ni kwamba ninaandika kila siku kupitia blog yangu ya Songa Mbele, ambapo unaweza kuitembelea kupitia www.songambele.co.tz. Kule kila siku utajifunza mambo mengi zaidi. Na kingine kikubwa zaidi, kitu kimoja cha mwisho kabisa ni kwamba nina kitabu cha maajabu ya kuwekeza kwenye hisa, hatifungani na vipande. Kitabu hiki gharama yake ni 20,000.
Na unaweza kukipata popote pale ulipo duniani. Kuna soft copy, kuna hard copy ambayo ni 20,000, soft copy 10,000, lakini pia kuna audiobook yake. Kwa hiyo unaweza ukapata chochote kati ya hivyo na utaweza kuvipata popote pale utakapokuwa. Wasiliana na 0755848391, 0755848391. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog, www.songambele.co.tz.